Kwanza ni rafiki yangu wa muda mrefu, alafu alikuwa kama kaka yangu.
Mama mbele, si ndio kaka unazaa uchumba sasa jamani utaanzaje? Unaanza kaka kwanza. Asante sana. Twende mama.
Ni kijana ambaye kwa kweli kwanza sana kumuona anapopendeza, mtanashati,
Mama sema yote, sifa zote mwaga kwenye wakati wako.
ni mpole alafu ana hekima, alafu kubwa zaidi ni msomi.
Yeah.
Huyu ndiye chaguo la moyo wangu, kipenzi changu, na ndio mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Daktari Philemon James Muibwe.
Punga mikono vigelegele. Ya wewe. Mama, naomba mpatie mic huyo. Huyo. Mpe. Mtoto mzuri, karibu jitambulishe, jina lako unaitwa nani ili watu wakujue, kama kuna vijana ambao bado hawajapata wachumba. Tufanye utaratibu wa kuona baadaye. Tutaanza kwanza kaka. Dada, twende mama, karibu jitambulishe.
Kristo,
Tumaini letu
habari za jioni.
ni nzuri.
Shikamoni wakubwa, wadogo, habari zenu.
Ba.
Kwa jina naitwa Judith Joshua Mtumilane. Mimi ni mkazi wa Bukoba.
Wow.
Nimekuja kwa ajili ya rafiki yangu.
Wow. Waitu wako.
Karibuni sana Bukoba.
Asante sana. Tusalimie kidogo kwa Kihaya. Iwe. Mpaka maguma.
Mwafuma
Piga sentensi moja kwa sababu harusi umependeza kwa Kihaya.
washemela.
Naomba makofi kwake tafadhali. Haya. Naomba mpatie maiki harusi wetu mtarajiwa. Naomba sasa kwa heshima taadhima mama umpatie maiki mchumba wako yule ambaye umemwagia sifa zote. Naomba umpe maiki tafadhali. Wow, asante. Jamani, asante nashukuru. Bwana harusi wetu mtarajiwa, karibu sana kwa ajili ya utambulisho, kumtambulisha mchumba wako, lakini una nafasi ya kumwaga sifa zote kuanzia saa kwanza mpaka karibu sana.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wakubwa, shikamoni. Vijana wenzangu, habari ya jioni. Nimeshatambulishwa, nimepewa kazi moja tu ya kumtambulisha mtu aliye mkono wangu wa kuume. Ila kwa sababu ni mtu special kwangu, nitaongeza ongeza vijineno neno kidogo. Kwanza kama alivyosema, kwanza ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu kwa sababu mimi nikiwa kidato cha 4, yeye alikuwa kidato cha pili shule ya sekondari Katubuka. Lakini pia ni mdogo wangu kwa sababu nikiwa chuo kikuu cha Dodoma mwaka wa 3, yeye alikuja kama mwaka wa kwanza. Kwa hiyo kwanza ni mdogo wangu na mimi ni kaka yake, nyingine ni dada yangu. Lakini kuacha yote, ni rafiki yangu sana ambaye ni takribani miaka 4 tumefahamiana naye tangu mwaka 2018 mwezi wa pili ndio nilipofahamiana naye. Kwa nafasi ya pekee ameruka hayo madaraja yote. Sasa rasmi ni mke wangu mtarajiwa.
Chapa makofi.
Kama mnavyomuona, kwanza ni mrembo, ni portable. Waingereza wanasema easy to carry.
Wow.
Kwa professional ni mtaalamu wa madawa, Au mfamasia. Ana majina ambayo wazazi wake walimpa. Nitayasema alafu nitamalizia la kwangu nililompa mimi.
Wow, twende.
Anaitwa Beatrice William Julius.
Punga mkono namna hii jamani, vigelegele.
Lakini lazima niliseme jina ambalo mimi nilimpa.
Wow, twende.
Anaitwa Mama Afrika.
Mama Afrika kama makofi.